SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Wizara ya Madini imesaini mkataba wa shilingi bilioni 22.2 na Shirika la Nyumba la Taifa NHC wa kuanza ujenzi wa ofisi za wizara katika mji wa kiserikali Mtumba jijini Dodoma. Aidha, imesaini mkataba wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa ajili ya kuwa msimamizi wa ujenzi wa jengo hilo, shughuli inayotarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 18. Mikataba hiyo imefanyika katika ofisi za Wizara ya Madini Mtumba jijini Dodoma, na wizara kukabidhi rasmi eneo la ujenzi kwa mkandarasi NHC baada ya kushinda zabuni, huku Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Msanjila akitaka NHC kufanya ujenzi haraka kwa kuzingatia ubora pamoja na viwango.
Ni matumaini yangu kwamba mtakubaliana mimi kwamba NHC ana uzoefu mkubwa. Siku za karibuni mmeona amekamilisha miradi mikubwa ya kitaifa, hospitali ya rufaa ya kanda kule kanda ya kusini, lakini pia hospitali ya rufaa ya kanda kule Mara na majengo mengine mengi tunayofahamu. Kwa ni matarajio yangu kwamba jengo hili linakwenda kushaini na litang'aa kama sura ya madini inavyotakiwa kung'aa. Lakini naamini kabisa kwamba hata ujenzi wake utakuwa ni wa mwendo kasi kama Wizara ya Madini inavyoendesha mambo yake kwa mwendo kasi. Kama ukuta wa Mererani ulijengwa kwa miezi 4, mnaweza mkaamini akienda na kasi ile, ili jengo litajengwa kwa muda mfupi sana. Nampongeza kwa kushinda kandarasi hii na tuna matumaini makubwa na yeye NHC. Msimamizi wa ujenzi huu kwa maana ya consultants atakuwa ni TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, ambaye pia ndo msanifu wa ramani inayokwenda kutumika kujenga. Tutakubaliana mimi kwamba kitu alichokisanifu atakuwa na mazingira mazuri zaidi ya kukisimamia yeye mwenyewe. Na kwa maana hiyo hatutegemei changamoto za nenda rudi nenda rudi. Na kwa sababu ni taasisi zote za serikali na zimefanya kazi kwa pamoja katika miradi mingi, na naamini wanauelewa mkubwa wa karibu na utekelezaji wa mradi huu utakuwa ni kwa ufanisi sana. Niseme mengi, niwapongeze na niwakaribishe.
Msanjila amesema msimamizi wa ujenzi huo ambaye ni consultant Wakala wa Majengo TBA ndiye aliyesanifu ramani inayokwenda kutumika kujenga jengo la Wizara ya Madini. Naye mkurugenzi wa shirika la NHC Dr. Maulidi Banyani amemweleza Profesa Msanjila kuwa NHC watatekeleza mradi huo kwa ustadi mkubwa.
Sisi si wanajeshi, lakini kila mradi ambao unakuja kwetu ni operation, na katika chumba cha operesheni hauwezi kufanya mashala. Huwa mara nyingi unaweka akili yako pale, unaweka nguvu zako pale ili hiyo operesheni ikamilike kwa wakati. Nimeanza makusudi na kutoa commitment kabla ya kutoa shukrani, kwa sababu unashukuru baada ya kuwa umekwisha elezea kile ambacho unatarajia kukifanya. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tutatekeleza mradi huu, mosi, kwa ustadi; mbili, kwa kuhakikisha kwamba ile dhamira ambayo Wizara ya Madini inayo inafikiwa; lakini tatu, katika muda ambao unatakiwa mradi huu ukamilike. Tutajitahidi kuwa ndani ya muda kwa 100%.
Kwa hiyo tunajuana, ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo najua tutashirikiana kwa pamoja, tutahakikisha kwamba ili jengo linajengwa kwa viwango vilivyokusudiwa na hakutakuwa na ucheleweshaji wa aina yoyote.
Kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo kutapelekea idara ya vitengo vyote vya wizara kuhamia katika jengo hilo. Jina langu ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.